Yai la kiumbe cha ajabu linakuja kubadilisha maisha ya huyu dogo janja ambaye alikuwa hajawahi kutabasamu toka kuzaliwa kwake. Mara baada ya dogo kukutana na hichi kiumbe cha ajabu, maisha yake yalibadilika ghafla. Dunia nzima ilikuwa ikiogopa taarifa za hichi kiumbe cha ajabu kutoka baharini. Yeye alikifanya rafiki na kuwa furaha yake upande wake. Okay, leo naenda kuelezea hapa mzigo unaokwenda kwa jina la The Water Horse Legend of the Deep ya mwaka 2017. Mimi ni Tupyuge Msimani, Msafe Man from the City Chatham. Simama na mimi mwanzo mpaka pale panapoitwa mwisho, au sio mwanangu? Mzigo unaanza kumuonesha dogo janja anakwenda kwa jina la Angus. Mamake alikuwa amemtuma huko baharini kwa ajili ya kwenda kuogelea, lakini dogo janja akakaa upande huu hapa bila kwenda kuogelea. Ghafla akiwa hapa akaona kama kuna yai kubwa liko ndani ya maji hapa chini. Akaingilia kuchungulia na kulichukua hilo yai. Akaliangalia sana, mamake akawa amekuja muda huu. Akamchukua dogo janja kwa ajili ya kwenda naye nyumbani. Haraka dogo janja akaficha lile yai kwenye ndoo, kisha akaondoka ile mitaa. Mamake alikuwa amekasirika kidogo kwa kuwa dogo janja alikuwa hajaoga hata kidogo yani. Kisha mwisho siku hakutaka hata kumuuliza kwa nini hujaogelea kwenye ile bahari. Dogo janja alipofika nyumbani akajibeba moja kwa moja na kwenda kwenye ofisi ya babake hapa nyumbani. Alipoingia tu huko ndani, dada yake akawa amefika hapa, Christian. Alipofika hapa akauliza, je, mdogo wangu ameogelea kule baharini? Akasema hapana, amekaa kama kawaida yake, kukaa peke yake peke yake akiwa amenuna tu. Lakini upande huu hapa pili kwenye ofisi ya babake, dogo janja alifika na kwenda kutoa yai lake lile. Pembeni tunaona picha ya babake. Babake alikuwa ameenda kwenye uwanja wa vita huko. Angus akaangalia picha ya babake, kisha akaanza kuangalia tarehe kwenye kalenda hapa, lini ambako babake atakuja hapa nyumbani. Akaoshaosha uchafu kwenye hilo yai, kisha mwisho wa siku akaanza kushangaa namna gani ndani ilikuwa inaonekana blue fulani hivi. Kabla hajamaliza kitu chochote na wala yai haijapasuka lenyewe, dogo janja akawa ameitwa upande huu hapa nje, ikabidi achomoke tu. Usiku huu hapa mvua kubwa ilinyesha hapo. Dogo janja kahisi lile yai linaweza lisiwe salama kule ndani kwenye ofisi ya babake. Akachomoka na kwenda kule kule moja kwa moja. Alipofika pale akakuta yai limepasuka lenyewe. Alipoangalia vizuri akaona kuna kakiumbe kako pembeni, akakaangalia, oh, kikataka kumng'ata bwana. Ndipo akagundua kwamba huenda kiumbe kitakuwa kina njaa hichi. Akaenda ndani na kwenda kuchukua misosi ya kutosha kabisa, kisha akakiletea kiumbe. Kiumbe kilitafuna misosi hiyo balaa. Akawa anakilisha vizuri hapa, kiumbe kimetulia tu. Akasikia sauti ya dadake akiwa anamuita kule, akachomoka na kwenda zake kulala tu. Asubuhi kulipokucha, dogo janja aliamshwa na kelele nyingi za gari. Akagundua kuna wanajeshi wengi walikuwa wanakuja hapa. Ndipo mamake yeye mwenyewe Angus pamoja na dadake Christy akawa amechomoka upande huu hapo nje kwa ajili ya kumsalimia Captain Hamilton. Huyu captain alikuja na taarifa ya ajabu hapa, akasema ya kwamba huenda maadui watakuja kupitia bahari. Hivyo tumekuja upande huu hapa, tutaishi kwenye hii hapa nyumba yako kwa siku kadhaa kwa ajili ya kulinda hao maadui wasije wakavamia mji kupitia hiyo bahari. Wakakaa kwenye hii hapa mitaa hii hapa. Kisha akamwambia Christian pamoja na Angus akae ndani ya chumba chake tu, wasije wakatoka nje kwa kuwa wanajeshi walikuwa na shughuli zao muda huu. Baadaye kidogo Angus akachomoka na kwenda library huko, akatafuta vitabu vingi kuhusiana na viumbe vya ajabu. Akachomoka mara baada ya kukipata na kwenda moja kwa moja kwenye kile chumba cha ofisi ya babake. Alifika akakuta chumba kimechafuka kupita maelezo, kimeharibu haribu mavitabu na kutafuna kutafuna kila kitu hapo ndani. Akajua kiumbe kitakuwa kina njaa. Dogo janja ikabidi achomoke na kwenda moja kwa moja mpaka jikoni huko. Alifika jikoni huko akakutana na mpishi wa wanajeshi. Mwanajeshi huyo akamkataza dogo janja na kumwambia kwamba hebu toka. Dogo janja akadai kwamba na kiumbe changu kinahitaji kula basi. Mshikaji akakataa kata kata. Dogo janja akamwambia kwamba je, naomba nikusaidie basi kuhamisha hii dampo ya takataka za hapa jikoni. Mshikaji akamwambia okay, poa, chukua. Dogo janja akachukua kile kidampo, kisha mwisho siku akapeleka kwa kile kiumbe. Alikilisha chakula hii siku, kilikula ajabu. Angus ikabidi akipe jina kiumbe chake, akakiita Crusoe. Mara baada ya kukilisha akaenda kuchota maji. Kiumbe kiliogelea kwa furaha kupita maelezo kwenye haya maji aliyoweka kwenye hichi kitu. Upande huu hapa pili, Kapteni Hamilton alikuwa ameita wanajeshi wake wote hapa nje, kisha akawa anamwambia kwamba mkae tayari kwa ajili ya kuwasubiri maadui. Maadui wataataki muda si mrefu. Angus akamwacha Crusoe akiwa huku ndani anaogelea kwa furaha kwenye ofisi ya babake. Akachomoka mradi mtu yeyote asije akagundua kuna kitu kiko huku ndani. Lakini dakika hizi hizi kuna mwamba mmoja anakwenda kwa jina la Lewis akawa amefika hapa nyumbani. Akafika moja kwa moja hapa akamkuta bidada Ann, akamwambia vipi, naomba kazi. Ann akamwambia kwamba kazi umepata, unatakiwa kusafisha kwenye ofisi ya bwana wangu. Akasema sawa, nitaanza kazi kama kawaida. Akaanza kusafisha safisha. Kipindi anasafisha safisha, akaenda kuchukua lile dustbin ambayo dogo janja alikuwa ameweka Crusoe anaogelea mle ndani. Angus akamuona, alikimbia sana kwenda kumsimamisha asije akamwaga. Akagundua hakuna kitu chochote kilichopo ndani hapa kitu. Angus akamuuliza wewe ni nani? Akawa anamwambia kwamba dogo, mimi nimekuja kufanya kazi hapa, babako atarudi muda sina wakati wowote ule. Lakini dogo janja akawa anamkataza, kwa nini unafanya hichi kitu hapa nyumbani? Dogo janja akazidi kuambiwa na huyu mshikaji ya kwamba babake huenda siku yoyote atarudi na atahitaji ofisi yake. Hivyo basi mimi niko hapa kwa ajili ya kuja kusafisha hapa. Mara baada ya kuona hichi kitu kinaendelea, akajua kabisa Crusoe kiumbe chake kile kitakuwa kipo kwenye hatari kubwa sana. Dogo janja akakimbia sana kwenda kukitafuta, akatafuta kila maeneo yani. Kumbe upande huu hapa pili, Crusoe alikuwa ameingia mpaka ndani huko. Mara baada ya kuingia ndani akakutana na mbwa mkali kupita maelezo, anakwenda kwa jina la Churchill. Churchill alimkimbiza, kipindi anakaribia kumkamata, kumbe alikuwa amefungwa kwenye chain. Akawa amerudishwa upande huu hapa nyuma. Crusoe moja kwa moja akachomoka na kuingia mpaka bafuni huko, sehemu ambayo Christy dadake na huyu dogo janja alikuwa anaingia. Alipoingia alilia sana, kiumbe cha ajabu. Alikimbia mpaka upande huu hapa nje. Angus ikabidi ambembeleze dadake na kumwambia hebu tulia tulia, huyo anaitwa Crusoe, ni kiumbe cha Mimi ndo naye kilea hata usio na wasiwasi, nilikipata kwenye yai la ajabu nililokuta kule baharini. Christy akasema kweli. Akakubali kwamba hatomwambia mtu yeyote wala hatomwambia mama yake. Crusoe hana madhara yoyote. Ndiyo. Muda huu hapa bidada Eni upande huu hapa pili alichukua nguo nyingi sana akaja kumpa huyu mwamba Lewis. Akampatia. Lewis akawa na wasiwasi mkubwa, akamuuliza Ani, hivi mwamba Charlie hawezi kurudi? Bidada akamwambia kwamba ukweli ni kwamba Charlie alifariki muda mrefu sana. Meli yao ya kivita ilizama baharini huko. Taarifa zilikuwa za kuhuzunisha kidogo. Kisha mwisho siku mshikaji mara baada ya kupokea hizo nguo akaambiwa na huyu bidada hapa, kuna kitu kimeharibika upande ule pale wa bafuni, nenda kafanye fixing. Mwamba akajibeba moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kutengeneza kule. Alipofika hapa akagonga sana hodi, ndipo hiki chumba kikawa kifunguliwi bwana. Angus pamoja na dada yake wakawa wanajaribu kumficha yule kiumbe. Mara baada ya kukaa muda mrefu sana, Louis ikabidi aseme ya kwamba oya, nitafungua huku mlango, mnaficha nini? Basi mwisho wa siku ikabidi wafungue tu mlango hapo kwenye chumba. Lewis akawa ameingia hapo moja kwa moja mpaka ndani, macho yake akagonga moja kwa moja kwenye sura ya Crusoe. Hey, kiumbe cha ajabu! Alishtuka kupita maelezo. Nini hicho? Nini hicho? Ikabidi aulize, ehe, nini? Angus ikabidi amwambie story nzima kuhusiana na huyu kiumbe hapa. Lewis alishangaa sana, lakini Crusoe alitaka kumng'ata mshikaji. Lewis ikabidi aseme kwamba hichi kiumbe kinaonekana kabisa kama seahorse, yani farasi fulani hivi wa bahari. Ni viumbe ambavyo ni adimu kupita maelezo. Malegend wanadai ya kwamba huwa anatokea farasi mmoja tu wa bahari kwa mara moja tu kwa mwaka. Mmoja atapofariki, basi kuna yai moja litakuwa limesalia, na hilo yai litaleta kiumbe chengine, na mzunguko unakuwa hivyo hivyo kila siku. Kisha akawaambia kwamba huyu kiumbe cha ajabu kutoka baharini tunamuita farasi wa bahari, ana nguvu za ajabu kama za uchawi fulani hivi. Muda huo huo akasikia kama Eni anapiga mlango hapa. Hey, mama huyo, basi tusaidie kumficha huyu kiumbe tafadhali. Lewis ikabidi awasaidie kuficha hicho kiumbe kwa kuwa Eni asingekubali hicho kiumbe kiwepo humu ndani kwenye nyumba yake. Lewis akakubali kuwasaidia hapa. Kipindi Eni alipoangalia hapo hakumuona mtu yoyote, lakini Crusoe bwana alikuwa amefichwa hapa, akawa ananyanyua kichwa kuchomoka hapa. Ndipo Lewis akabidi afunge hapa. Hamna kitu. Eni akawa amechomoka bila kuona kitu chochote. Alipochomoka upande huu hapa nje akaonana na Captain Hamilton. Hamilton akamwambia unaweza kukaribishwa jioni kidogo, kutakuwa kuna dina ambayo tutakuwa tukila wanajeshi, njoo basi mezani. Usiku ulipofika, Lewis akamwambia Angus ya kwamba huyu kiumbe Crusoe wako ambao wewe unamuita inabidi tumrudishe baharini huko. Baharini ndio nyumbani kwake rasmi. Angus akakataa kata kata na kudai ya kwamba Crusoe ni wa kwake mwenyewe. Muda si mrefu dina yao wanajeshi ikawa imeanza. Angus ikabidi ambebe Crusoe na kumpeleka moja kwa moja hapa bafuni, akamwacha kwenye maji hapa, kisha akaamini kwamba ataendelea kuwepo hapa. Cha ajabu alipochomoka alisahau kufunga mlango. Crusoe akaona ehe, hii ndio nafasi ya mimi kutoka. Crusoe akawa amechomoka, lakini upande huu hapa wa pili mwamba mbwa alikuwa hajafungwa bwana. Ndipo mbwa alianza kukimbizia hichi kiumbe cha ajabu. Alikikimbiza kupita maelezo kiasi kwamba ikapelekea hatari kubwa kupita maelezo hapo nyumbani. Walikimbizana mpaka kuharibu vyakula hapa kwenye hii hapa meza ambapo kulikuwa kuna wanajeshi. Watu wote walihisi hichi kimbwa hakina adabu kabisa. Upande huu hapa nje Crusoe alikimbia moja kwa moja akaenda kuzitupa kwenye hichi hapa kimazingira ambacho kilikuwa kina samaki wa kutosha hapa ndani. Kilikula ajabu. Angus akawa anatafuta kiumbe chake yuko wapi. Lewis akasema kwamba mdogo wangu rudi ndani tafadhali, nitakusaidia kumtafuta huyo kiumbe na nitampata bwana. Akamtafuta sana. Kipindi anamtafuta akamkuta kiumbe si yuko hapa kwenye kidimbwi cha samaki, amekuwa mkubwa kupita maelezo. Lewis ikabidi aende kumuita Angus huko. Angus alimuona Crusoe akiwa amekuwa kupita maelezo, akajua hapa huu ndo muda rasmi wa kumchukua kiumbe na kumrudisha mpaka baharini. Wote kwa pamoja akiwa pamoja na Lewis wakambeba na kumpeleka mpaka baharini. Moyo ukiwa unauma kiasi, kiumbe chetu hichi, ikabidi wamwache tu na kumpeleka kwenye maji. Moyo wa Angus uliumia sana, ilikuwa ni furaha yake kwa sasa. Siku iliyofuata wanangu, kulikuwa kuna wavuvi wawili walikuwa baharini huko, mwamba Jimmy pamoja na rafiki yake wanavuavua hapa baharini. Wakahisi kwamba kamba kama nzito hii, nitakuwa nimekamata samaki mkubwa sana. Akavuta sana, yani alivuta muda si mrefu. Mara ghafla boti yao ikaanza kuvutwa chini na kutembezwa spidi ya ajabu. Crusoe akawa imeibuka juu akiwa mkubwa kupita maelezo. Wawili hao hapo wakawa wameshangaa. Mwamba akadai ya kwamba mimi nahitaji kumkamata huyu, nahitaji kumkamata, lakini Jimmy akakataa kata kata, yani walivutwa sana, ikabidi wakate tu imradi wafanikiwe kujiokoa na maisha yake. Ndipo Crusoe akawa ameogelea kwenda upande ule pale, wawili wote wakawa wanashangaa, hawajai kuona kiumbe kubwa kupita maelezo kama huyu hapa. Wakati huo upande huu hapa wa pili, Captain Hamilton pamoja na Angus anadai ya kwamba oh, mdogo wangu Angus, inatakiwa ujiunge na jeshi. Ndipo Dogo Janja akawa amejiunga na jeshi na kuanza kusaidia kazi kazi. Alifanya kazi nyingi sana, akawa anachoka Dogo Janja, akawa ametoroka siku moja na kwenda moja kwa moja mpaka baharini huko. Alipofika hapo baharini aliita sana Crusoe, Crusoe, lakini Crusoe hakutokea. Dogo Janja ikibidi aingie kwenye kaboti kadogo na kuanza kuogelea. Dakika kadhaa mbele Crusoe akawa ametokea upande huo hapa. Angus akafurahi sana kumuona akiwa mkubwa kupita maelezo, ana nguvu kupita maelezo. Akambeba na kumtupia mgongoni kwake hapa Dogo Janja. Aliogelea sana yani, akawa anamtembeza mazingira hapo baharini, kisha baadaye kidogo akawa amerudishwa huyu Dogo Janja mpaka hapa juu. Wakati huo kuna sergeant alikuwa anatokea upande huo hapa akiwa amembeba Churchill. Churchill akawa amehisi kuna kitu huko upande huo hapa pili. Alikimbia huyu mbwa akasogea mpaka kwenye maji. Stanky naye akawa amefuata ile mbwa. Akashangaa kumuona Dogo Janja Angus na kiumbe cha ajabu kikiwa kinaogelea kuondoka hapo. Alistaajabu kabisa kuona macho yake anaona hichi kitu cha ajabu. Usiku huu hapa Angus alirudi huku nyumbani akamfuata dadake Christy pamoja na Lewis. Aliwasimulia na Namna gani amesafiri vizuri na kufurahi na kile kiumbe. Wote walifurahi sana, yani walicheka sana. Wakati huo hapo mamao Ann alikuwa anawaangalia, alifurahi sana kumuona mtoto wake anatabasamu kidogo. Lewis akawa amemfuata huyu mama huku nje, akawa anamwambia vipi mama? Akasema asante. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu yako na uwepo wako hapa nyumbani nimemwona mtoto wangu akiwa anacheka na kufurahi sana tena. Lewis akasema okay sawa. Lakini wakati huo upande huo hapa wa pili, Jimmy alikuwa amemfuata mwamba mmoja ripota, mwandishi wa habari huyu, akawa anamwambia ya kwamba huko baharini kuna kiumbe cha ajabu mwanangu. Mshikaji ikabidi amhadisie huyu mwamba ripota, lakini Jimmy akawa anasema ya kwamba taarifa hizi endapo zitasambaa sehemu tofauti tofauti zitasababisha watalii waje, inabidi tuzisambaze taarifa. Wakawa wanamshawishi huyu mwandishi wa habari, lakini Jack akawa anasema kwamba kweli inatakiwa tutoe taarifa, huenda hichi kiumbe ni cha hatari, watu wajue kwamba kuna hatari huku. Baadaye upande huu hapa wa pili, mwamba huyu hapa Hamilton alikuwa amewachukua wakina Ann na akamwambia kwamba wewe pamoja na watoto wako inatakiwa mje upande huu hapa pili muangalie namna gani wanajeshi tumejiandaa vizuri, njoo uone, njoo uone tulivyojiandaa vizuri. Akawaambia hawa wanajeshi hapa, hebu fanyeni kitu kama mna attack ili tuwaoneshe hawa watu namna gani tunafanya attack. Wakawa wanajaribu kuperform, lakini kipindi wanajaribu kutaka kulipua haya mabomu hapa, ndipo Dogo Janja alipogundua ya kwamba kutakuwa na hatari kubwa ya kumuua yule kiumbe Crusoe. Ikabidi amfuate mamake Eni. Eni, mama, mama, waambie waache kufanya hicho kitu. Eni hakumuelewa Dogo Janja kwa nini anahitaji wasimame, akamwambia hebu jaribu kukaa pembeni basi. Naye Christy naye akamsogelea mamake na kumwambia kwamba ni kweli anachokiongea, wasije wakalipua. Wote wakabaki tu kimya hapa mara baada ya mabomu kuanza kulipuliwa. Dogo Janja aliogopa sana, wemba Crusoe ataumia sana. Ukweli ni kwamba kweli Crusoe huko ndani alikuwa anakwepa tu mabomu. Dakika kadhaa mara baada ya wanajeshi kumaliza zoezi hilo hapo, wakawa wamechomoka, na ndipo walipoingia wakina Jimmy hapa wakiwa wamekuja na yule mwandishi wa habari kwa ajili ya kupiga picha kile kiumbe cha ajabu. Walipoona kile kiumbe cha ajabu hakijatokea upande huo hapa, ikabidi watengeneze wao wenyewe kidude fulani hivi cha manguo nguo, kisha wakakiweka baharini, wakapiga picha fulani hivi, kisha wakawa wameitoa kwenye gazeti ya siku lililofuata. Taarifa zikawa zimesambaa upande wote huu duniani huko, mpaka sergeant aliyeonaga kile kiumbe ile siku akawa amekuta taarifa ya ajabu. Ndipo hapo gundua kwamba hichi kiumbe kitakuwa ni hatari kubwa, yani kina hatari sana, yani kipo baharini kule. Akawa anawaambia watu wote kwamba kuna kiumbe cha ajabu kipo baharini, inabidi tukitafute kwa ajili ya kukiua tu. Usiku huu hapa upande huu hapa pili, bidada Christy alimfuata mdogo wake Angus, wakakimbia wote kuondoka hapo nyumbani, kisha wakachomoka akiwa na mwamba Lewis, wakanyoka moja kwa moja mpaka baharini kule, wakawa wanajaribu kumuita Crusoe, wakaita sana Crusoe, Crusoe, wakaita sana. Mwisho wa siku Crusoe akawa ametokea upande huu hapa pili, lakini alikuwa amekuwa mkubwa ajabu na ana hasira leo, alipiga kelele sana yani. Wote wakawa wanashangaa mbona leo anatumaindi. Kisha Crusoe akaingia tena kwenye maji akaondoka. Kisha mwisho siku Dogo Janja Angus akamgeukia mwamba hapa Lewis na kumwambia kwamba huenda ile siku tuliyomwachia tulisababisha tabu yote hii mpaka watu wamemgundua. Kweli bwana, upande huu hapa wa pili wale wanajeshi walikuwa wanadhamiria kumchukua kiumbe na kummaliza, wameshaingia baharini kumtafuta kiumbe, wanamtafuta sana yani. Kipindi wamekaribia mita fulani ya kumuona yule mbwa akawa anapiga mbweko hapa, alibweka sana, na ndipo akagundua huu ndo muda rasmi wa kusimama. Crusoe akawa ametokea, akakiangalia kile kimbwa, alikikamata akikimaliza ghafla hapo, na ndipo watu wote wakawa kimya hapo mara baada ya kukiona hichi kiumbe cha ajabu. Hawakuelewa kwa nini kimetokea, ndipo akaanza kupiga risasi za kutosha. Kiumbe Crusoe bwana, sikabidi apige ile boti na kuimaliza yote yani. Upande huu hapa wa pili, Hamilton kapteni huyu alikuwa amesikia milio ya risasi huko, akahisi kwamba huenda maadui watakuwa wamefika, na ndipo akasema ya kwamba okay, watu wote tukae tayari kwa ajili ya kuwarudisha maadui zetu upande ule pale wa pili. Alihisi ya kwamba huenda maadui watakuwa wamekuja muda huu, ikabidi amuru wanajeshi wote waje mitaa ile pale kwa ajili ya kupambana na maadui zao. Akamwambia Eni watafute watoto kwa ajili ya kujificha. Eni akamkuta Kristi upande huu hapa wa pili, akamuuliza wapi ambapo yuko Angus. Kristi akasema kwamba Enga hayupo hapa nyumbani. Bidada alipata hasira, yuko wapi? Siwezi nikamwacha mwanangu kwenye uwanja wa vita. Akawa anamtafuta hapo, ikabidi akimbie kumfuata Captain Hamilton akimwambia kwamba mwanangu inabidi abaki akiwa salama tu. Lakini upande huu hapa wa baharini huko, Crusoe alikuwa na hasira kupita maelezo. Alikuwa anachukua kila mmoja mmoja anayejaribu kujiokoa hapa kwenye maji, anatupa upande wa kushoto huko. Angus akawa amefika hapa, akawa anapiga kelele tu, Crusoe, Crusoe, lakini kiumbe kilikuwa kina mind hata yeye pia. Dogo Janja akawa anakifuata ndani ya maji, akaanza kuzamazama hapa. Crusoe mara baada ya kuona ikabidi aende kumsaidia tu Dogo Janja, akamchukua na kumpeleka mpaka kando kando ya bahari huko, na ndipo Lewis pia alipofika. Wote wakawa wanapambana kwa pamoja kumuibua Dogo Janja. Kwa muda mrefu kidogo, Dogo Janja akatapika maji hapa, na kwa bahati nzuri akawa ameamka, akawa na furaha kidogo kumuona Crusoe akiwa karibu yake. Dakika hizo hizo tena Hamilton akawa amekuja mita ile pale na kugundua ya kwamba hakukuwa na boti yoyote ya maadui wakati huu, lakini akasema kwamba wanajeshi wangu, msiache kupiga risasi na kuacha kuangalia baharini kuna nini huko. Kisha mwisho siku akasogea mpaka upande huu hapa kando kando ya bahari, akawakuta Madogo Janja akiwa hapa, Angus pia. Crusoe akawa amechomoka na kurudi kwenye maji. Alifurahi sana bidada Annie pamoja na Hamilton kumkuta Dogo Janja Angus akiwa na furaha. Angus akajaribu kumsimulia mama yake namna gani kile kiumbe Crusoe kimechomoka na kurudi kwenye maji. Alimsimulia sana mama yake, lakini mama yake akahisi ya kwamba ni stori za kitoto tu, huenda Dogo Janja anavuta taswira. Lakini dakika hizo hizo kweli bwana, Crusoe akawa ametokea, na ndipo hapo Annie akagundua kwamba mtoto wake Angus alikuwa anaongea ukweli. Wote walibaki wakiwa kimya tu.
Namna gani kuna kiumbe cha ajabu hapa katikati. Dakika hizo hizo mbele upande huu hapa wa pili wanajeshi wakaendelea kupiga tu risasi tu pu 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 pu, wakiwa wanahisi kwamba maadui watakuja hapo katikati, na ndipo ambapo hichi kiumbe kikachomoka hapa. Na huyu dogo janja akaona inabidi nikitoe hichi kiumbe kipeleke sehemu salama, huenda kikakimbia kikaenda maeneo ambako ndiko kunakopigwa risasi. Dogo janja si akapanda hapo mgongoni, na ndipo Ani akawa amemsogelea Captain Hamilton na kumwambia kwamba waambie wanajeshi waache kupiga risasi wasije kumuumiza mwanangu. Hamilton akajaribu kutumia radio call lakini network haikuwepo kabisa. Wote ikabidi waingie kwenye kaboti kadogo kwa ajili ya kumfuata yule kiumbe ambaye alikuwa pamoja na dogo janja Angus. Wakawa wamekimbia kwa muda mrefu, lakini walipofika mitaa hii hapa wakakuta neti kubwa sana hapa katikati, ambapo wanajeshi walikuwa wameweka kizuizi mradi maadui wasije katokea na kuvuka mita ile pale. Wakapambana sana hapa. Cruz akawa anafikiria namna gani ya kuruka achomoke hapa, na muda huo huo boti ya Hamilton ikawa imefika mitaa hii hapo. Lewis akawa anapiga kelele, Angus njoo, Angus njoo. Kabla ya kuondoka, dogo janja Angus akakumbatia hichi kiumbe cha ajabu na kumwambia kwamba wewe ni rafiki yangu kipenzi sana, ulinipa furaha kwenye maisha yangu, sitakuja kukusahau. Kisha akaingia kwenye maji. Alipochukuliwa na washikaji kwenye boti, wakati huo kiumbe kinajitupa kuhamia upande ule pale wa pili, chwap ndani ya maji. Hatimaye kikachomoka na kuondoka. Wote walifurahi sana kuona hichi kiumbe kimeondoka kikiwa salama. Hii inamaanisha kwamba kitaishi maisha yake yote kikiwa na furaha kupita maelezo. Vipi, umefurahia huu hapa mzigo mwanangu? Huu mzigo ulikuwa unakwenda kwa jina la The Water Hose Legend of the Deep. Mimi tupige msimani, Mself Man from the City Chatham. Endelea kusimama na mimi kila wakati hapa hapa Bonge Story.
Bonge Story.